Yaani kwa kweli mimi nauza pombe lakini we mteja umenichosha. Kila siku nakuona wewe jamani. Hauna hata weekend eh? Si ukae kwako eh? Uje unakuja weekend utunze hela zikusaidie kwenye mambo yako mengine.
Isho, alafu muwaya kila siku ni weekend. Alafu nisikilize, acha kujiliza. Kumwagilia moyo au pombe haina weekend. Tafuta hela. Alafu jifikirie, badala ushukuru Mungu. Mimi Mungu anileta hapa nikupe riziki kupata 200 300. Eti unachoka kuniona mimi mtu mwenye pesa.
Kwa hiyo unavotoka hapa unayumba yumba kama watembea juu ya moto, unaona raha. Kreti moja unamaliza peke yako, una utumbo, una kiwanda.
Alafu sio kwamba nikichukua crate namaliza lote, hapana, napamba meza. Siwezi kukaa kirokoroko hapa inachukua bia moja mbili za nini? Mimi pesa ninayo. Alafu isije kawa hapa nabishana watoto wa mama. Watumia kilevi chochote.
Eti mtoto wa mama, wewe umezaliwa na Nyangubi eh? Alafu eti oh, sijui unatumia kilevi chochote, maneno yangu yanakulewesha. Alafu hiyo hela ya kununua kilevi, si bora ungeenda ukasaidia watoto mayatima huko.
Kuna pesa za misaada na pesa za kulia bata. Hizi ni za kula bata. Misaada natoa kila siku. Napoteza pesa sana mimi kuwapa watu. Sawa. Alafu hebu toka huko, hebu njoo huku mwagilie moyo uonje ule bata. Hebu toka huko, mimi nakununulia kila kitu.
Kama unalipa hapo sawa.
Haya, enjoy, life is too short.
Sasa hapa nasikia kidogo moyo umeanza kumwagiliwa, nasikia vimeanza. Mimi labda nikupe story moja. Mimi nilishamkapa mwanajeshi tena ana nyota 8.
Yaani bia mbili ushaanza kuropoka vitu vya ajabu. Sasa wateja watauziwa na nani?
Wahudumu wapo wahudumu. Mimi hapa nina mimba hapa nasikia mtoto anacheza. Mhudumu, leta bia moja.
Kwa hiyo hujui mhudumu wa bai ni nani? Yaani umelewa mpaka hujui.
Alafu wanazalau sana. Mimi nawaita wanajifanya hawaji. Ebu waje mhudumu na kuita njoo, mimi ni profesa. Mimi ni mtu mwenye pesa zangu mjini. Mhudumu aje hapa. Alafu mbona kama hii sehemu naijua, kaunta kama naijua, najua paka sehemu ya kwenda kuchukulia pombe. Mimi sio mgeni hapa eti.
Isho, yani huyu wewe si ndo mhudumu hapa?
Sasa mbona sikujiambia? Basi ngoja nijitume mwenyewe. Zamani kaka, choo kiko wapi?
Naomba msamaha, nilipumzika kidogo tu, kichwa kinaniuma. Mimi ni muuza kahawa. Nilifanya makosa kujiegesha nje ya kituo cha polisi afande. Ina maana wewe sio mhalifu. Mimi kweli afande, mimi sijaiba. Ninavyokuambia hivi ushahidi vyombo vyangu hivi hapa afande, vya kahawa viko hapo. Ongea na askari mwenzako, mimi sijaiba. Ngoja nikamuulize kama umefanya uhalifu. Na kuhakikishia kama umefanya uhalifu na kuadhibu mara mbili yake. Kweli afande, wewe nakamuulize. Yule afande mwingine mwenye kipara na roho mbaya kweli yule. Asikilizi bora hata huyu. Mkuu, yule ambaye umemkamata asubuhi ni mhalifu. Wewe unataka nini? Asubiri chapati. Sisi hapa si mama ntilie. Kwa akikaa mule yule sio mhalifu. Ni bikira mwizi yule au bikira jambazi. Naona ajikuta roho ya Bikira Maria. Ila kasema kwamba ni muuza kahawa na vyombo anavyo. Kwa hiyo ila amesema baada ya kichwa kumuuma alijiegesha nje ya kituo cha polisi. Sasa aliyemwambia kituo cha polisi ni sehemu ya kupumzishia shida zake ni nani? Mimi nakuja alfajiri kufungua kituo cha polisi nakuta mtu kajikunja nje ya mlango kama nyoka hata kujifungua, mzito kuamka kama chatu alishiba banda la kuku. Mpaka nafungua mlango asikii. Namshitua ananiambia alipitiwa usingizi, nikampitia kapumzikie selo. Leo Jumamosi, Jumatatu ikifika atakuwa hana hamu ya kupumzika ovyo.
Hodi.
Eti ulikuwa kichwa kinakuuma. Yuko nje. Umeshinda kwenda kulala nyuma ya kituo, mlangoni kabisa. Baba yako alileta tofali hapa. Umemaliza kushangaa?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante, nimekuja kuchukua arabi.
Ya nini?
Kuna mtu anitishia mimi maisha. Alikuwa mpenzi wangu. Sasa hivi kazidi, anipigia video call, anataka kujiua, anakunywa kabisa sumu, anarushausha miguu. Nataka nachukua boda, natoka nachukua boda mpaka kwake. Nafika nampa maziwa. Si unaelewa? Juzi ametia fola. Alikuja mpaka nyumbani. Kanifanyia fujo, akaingia mpaka ndani, kafunga mlango kwa lazima. Akachukua kisu. Mimi kaenda piga kelele. Akanambia nikipiga kelele ajiua, akajichoma kisu.
Kwa hiyo anataka kuchukua arabi ya marehemu. Umeua.
Hapana, yupo kwake mzima, ila leo kasema anajichoma moto
Alijichoma kisu cha wapi?
kifuani.
Binti, serikali sio nyumbu.
Mtu kanywa sumu, umechukua boda mpaka kwake, umefika, umempa maziwa kapona. Juzi amekufanyia zaidi ya nyuma, amejichoma kisu cha kifua. Kifua kipi hicho? Kifua kikuu, kifua cha mwili. Msituvalishe kinga ya masikio wakati bila kusikia ucheze ya mapiano. Wewe una date na alien.
Na mimi ndo nashangaa.
Selo ipo wazi mama, utashangalia ndani. Toa nywele, toa lipstick, futa wanja, vua mkanda, futa perfume, vua high heels, ndani huko kashangai. Huo muda enda simu yako. Bila kumuona hapa alien wako humo ndani utoki. Sasa pigia ndugu zako uone kama watakusaidia. Acha kila kitu, nenda simu yako ndani huko.
Lakini mimi nimekuja
Hebu toka hapo. Lakini mwanzo wa mimba na miaka 30 jela. Lakini mimi bado mwanafunzi, nitamwagia nje, usijali. Hatimaye mimba papatu papatu, ushacha masomo. Haya, ingiza kiuno selo huko. Piga simu. Amka hapo. Nilikuamsha mimi, nitakuamsha na mikanda. Selo zipo wazi huko, kumbe kuna mende za kike huko zinaleta mapenzi kituo cha polisi. Yaani mnataka sisi hapa ndo tuwaachanishe, tunawajua. Leo ndo mtakubali. Pigia tanabui wako huyo. Selo ya kike ipo wazi, nyoosha moja kwa moja sasa nikute kwa muuza kahawa. Na ninavyokuona tu ulivyochangamka mpaka watu wanajichoma visu. Mkuu, nani akafanyaje tena? Kwani na wewe bila kuongea siku yako haishi vyema? Nitakuweka nawe ndani kwa maswali ya kijinga. Hebu kaendelee na kazi huko. Kazi zangu utamaliza mwenyewe. Eti kafanyaje? Kanya kwenye kamba kaweke vibanio yasianguke.
Ebu kabla ya kula omba Mungu kwanza eh? We, nataka kula kabla ya kusali. We tugani, we tugani shetani.
We mbona kwenye kunitumatuma kama ndai figo aga usali eh? Kwanza mimi nilishaonja jikoni huko eti nisali wakati nishakula jikoni. Labda usali wewe ambao hujaanza kula.
Mimi nasema hivi sali ndo tule, la sivyo hapana kula hapa.
Haya, tufumbe macho tuombe maombi ya kulazimishana.
Haya, anza sasa.
E Mungu Baba, nakuja mbele yako na nakuomba unipe pumzi endelevu, nisipatwe na jambo lolote, niweze kufanikiwa katika maisha yangu. E Mungu Baba.
Ebu ngoja kwanza, mbona naomba maombi ya peke yako? Wajipendelea we mwenyewe wakati tuko wawili hapa. Ebu anza upya bwana. Ah, vipi wewe?
Ebu tuliza mishoni nimalize maombi. Eh, wajifaa kujua maombi. Uko wajifaa kujua maombi, si ungeomba mwenyewe. Hebu tuliza mimi nimalize maombi hapa. E Mungu Baba, sasa hapa naomba nibadilishe maombi Mungu, maana kila nikiongea kwa nguvu huyu mpumbavu anaingilia. Sasa nabadilisha maombi, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha na vitendo. Mungu Baba, nakuja mbele yako sasa.
Wewe ndo naomba nini hiyo eh? Na kama naomba mbona naomba huku nanyosha mimi kidole na kama naomba ya mimi kufa anza kufa mama yako eh? Na kama omba mimi filisika anza filisika baba yako zazi eh?
Mbona leo yaomba ndo umeyasema? Wewe umesikiaje? Sijawahi kuona mwindi mchawi, wewe ndo wa kwanza. Aya, kama umesikia sasa nimekuombea kweli kifo, nimekuombea kifo cha aina gani?
Nilijua tu wewe utasema hayo eh? Na mimi sijui naombea mimi kifo gani, lakini wewe najua na roho chafu chafu yako hiyo.
Ah, kumbe hujajua vingine. Basi tuseme amina. Haya, tunawe tule unigwe ufe, maana ndo nilichokiomba.
Your name?
Dongfia Kidafia.
Where you come from?
Tianshwe.
You doing what here?
Mbona maswali yamekuwa mengi? Mimi nilijua ni kuchukua passport na kuondoka.
Okay, please sir, sit there and wait 5 minutes. Okay, next. What's your name?
Choingili.
Where you come from?
Everywhere.
Everywhere.
Nikiendelea kuongea lugha uliosomea nitaharibu. Unaweza tumia Swahili, naelewa ndogo ndogo, maana Kiingereza situmii sana.
Oh, okay. Unatokea wapi?
Natokea Tabata.
Sio hapa, yani maana yangu nchi ambayo umezaliwa.
Aha. Nimezaliwa Tanzania, Mwanza, ila mama yangu na baba yangu waliachana. Baba yangu akahamia China, mama yangu akabaki Tanzania. Baba yangu anakaa Guangzhou. Kwa hiyo ndio maana unasikia hata naongea Kisu Chaini, yaani mix ya Kisukuma lendi na China lendi.
Oho, kwa hiyo wewe ni raia wa China.
Mkinipa hiyo pasipoti kama nitafika salama bila kushitukiwa, nitakata kule kule uraia wa China, nitalala hata kwenye magodauni.
Kwani China ushafika au bado?
Ndo nakwenda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo kufanya nini? Passport ya kwanza ilipoteaje?
Pasipoti yani zile picha nusu nilipiga za 2500 nikapata nane. Kwa hiyo mbili mbili zilibaki, zingine zikaliwa na panya, na hizo mbili aliondoka nazo baba kwenda China.
Kwa hiyo China hujawahi kufika.
Bila shaka.
Sasa hapa tunarudisha pasipoti za raia wa China tu.
Mbona kama dada wanitafuta maneno? Kwani mimi nilisema ni raia wa Mbalaka? Sijui Mbagala. Unabusu mzinga wa nyuki bila hata kuvaa kinga usoni.
Wewe Mchina gani uje kufika China? Kichina umekijuaje? Mama yako Msukuma. Eh? Utapeli tu.
Tapeli, nimekudhulumu bandama. Hata lugha naona kama inanichelewesha tu kuongea. Kwani ungetoa tu passport ungekauka damu. Mbona ule mchina mwingine mjamuuliza maswali mengi na ndo anaongea Kienglish, mimi naongea Kiswahili cha kueleweka, unakomada kuniuliza maswali kama naandika mashtaka. Nyinyi ndio mnafanyaga Wachina wenyewe tuonekane wakorofi. Turukeruke hapa kumfutu wapige tuonekane hatuna adabu kwenye nchi za wenzetu. Ati mchina mwenzangu, just imagine. Sasa sisi wasi. Sasa sasa chakaje. Achukuje. Anyanga wasaiziwe. Ashisi shashwa. Kama tusi mwenyewe. Si umeona kaelewa? Kumaanisha najua mpaka Kichina. Kwani dada maswali mengi ni ya nini? Chukua picha yangu nipigeni picha kwenye passport mniweke kwa hicho kitabu chenu kidogo mnipe niondoke.
Kafanya utapeli sehemu nyingine. Hapa hatuwezi kukupa passport. Unaonekana hata biashara huna.
Sawa, sina kazi. Ulinipa mtaji nikashindwa kufanya biashara. Nali passport yenu silitaki tena, niacheni nifie da. Wajikuta nani sijui kuhudumia Wachina na hiyo shape kama mashine ya kunyolea invisible place. Nataka kusafiri mnanizuia. Nikibaki bana na mchango mdogo da. Wachina huko watafuta kubeba mizigo kwenye magodauni, nyie mnanifungia Tanzania. Mimi star China mjui tu, nipe passport uone.
Kwa hebu toka nje.
Halafu saa baba, kumbe una bunduki. Haya jamani, narudi kwangu Kinyerezi.
Kalime huko.
Alafu wewe shukuru bunduki.
Kuna watu matapeli nyinyi. Ndio kuingia China hivyo. Jamani. Next. Kama Mungu wangu jamani, karusha jiwe mkamateni.
Nikamate. Kiukweli sina nguvu ila mbio ninazo. Kuleni chuma hicho. Class, student, I'm here me to teach you today. Yeah, today leo ndo siku ya kwanza mimi kuanza kufundisha humu darasani. So today I will start of that subject, okay? Hey jamaa, hata kama ndo field nitatoboa kweli leo. Hey, today I going to teach you algebra. Algebra is a branch of science which deals of x, value of x and extra. So today I'm going to teach you an extraordinary number on algebra. Okay, class?
Oh, teacher, can you repeat?
Ndo nini?
Yaani mwalimu hapo urudie.
Kwa hiyo amesubiri nifike mbali ndio useme hujaelewa. Yaani nianze upya tena kwa wewe kuweza. Kiingereza chenyewe nimekitolea humu ndani, alafu nikianze upya tena. Kama hujaelewa utanifuata ofisini. Hebu tuendelee bwana.
Oh, okay teacher. So let me ask you a question. Acha nikuulize swali teacher. Sasa if you have 2x plus 4z is equal to 100, so what is the value of x, sir?
Hiyo the value si pombe hiyo. Au no, sema sawa, acha nikueleweshe. That 2x plus 4z plus 100 hiyo ndiyo blood 100 ziko plus x. Yes, hebu nipe ni saini niondoke mimi.
Sasa swali haijaisha.
Wewe muda wa chai huu walimu kwenda kunywa chai eti halijaisha. Likiisha ndio ukifaulu tena kuombea kazi. Kama rais kamwambia baba yako akufundishe, mshenzi wewe.
Upande wa wageni, huu ni upande wa ndugu.
Pale kuna nini? Mbona harufu ya vyuku?
Ambaye hajafika hapa ni Uncle Patrick. Yupo kwenye majina ya familia ila hatumjui.
Kaka samahani, hiyo sehemu ya ndugu tu.
Makalio wanayo ndugu zenu peke yenu. Wengine tukae wapi? Viti vimejaa. Tule tumesimama. Hamjui kama kula ni ibada. Huyo ndugu yenu ambaye hajaja akifika mwambieni aje nimbebe. Na nijua mimi ni nani? Naitwa Uncle Patrick.
Kumbe ndo Uncle Patrick.
Kwani Uncle Patrick ni nani? Mbona shobo nyingi? Isije ikawa nimejipa jina kumbe jina la kichawa huko. Mambo ya Uncle Patrick, oh, kula kamasi na mtoa mtu kolomeo. Mwenyenyo.
Mwenyenyo, umushanda milechenyo. Munyenyo Rosi. Munyenyo Teddy, umulasi na milanyone.
Mbona makofi? Kusogezana tu meno. Umekuja kwenye sherehe yako vizuri, ulikuwa na mwanya ila mwanya umesogezwa meno yote yamebananishwa kwa makofi ya ndugu.
Jamani, Uncle Patrick huyu hapa, njoni mumsalimie. Munyenyo Uncle Patrick.
Munyenyo Uncle Patrick za siku bwana. Tangu 2005.
Mbona Uncle Patrick haongei? Habarini za jioni mabibi na mabwawa. Samanini jamani, so nijua mimi ndo Uncle Patrick. Mizinga wa saa 24, mruka sarakasi wa kimataifa, nikilewa sitaki bugza.
Uncle Patrick, na huu ni nani?
Uncle Patrick wa online.
Mbwa uliokosa wazazi, mimi ndo mwenye shughuli. Toka nje. Yaani umejibu vibaya, alafu kumbe sio Uncle Patrick. Ndio maana nilitaka kushangaa hichi kituko kwenye ukoo wetu kitafata nini?
Ukimaliza kuongea niambie, maana hata ukinitukana tusigani aliniingii yote naona kama unajisomea kwenye Agano la Kale. Mimi ninayo ya Agano Jipya. Nikikusomea hapo utakuwa nguo zaidi ya albadili. Naombeni nikae jamani, nimeshamuona anko wenu. Haya, pokeeni pombe yenu mkae nayo, muipige makofi yenu ya salamu na mikono yenu ilivyokuwa migumu kama mnafanya kazi ya kufanya masaji mawe. Pombe zote zitamuisha. Kwa hiyo niiteni mbwa, paka shume, nyati mwenye kalio moja. Yote hayo sio mageni kwangu. Mambo ya kuniita mbwa unadhani mimi nitaumia? Kwani sina mkia?
Narudia tena, mimi ndo mwenye shughuli. Hii sio sheria ya kuvamia, ni ndugu na waalikwa peke yake. Hivyo toka nje. Sitaki tukushike tukutoe nje na huo uzee tukuvunje tupe kesi. Toka nje bwana, toka nje.
Mmeniramba makofi alafu mnaniambia niondoke bila kula. Yaani nisipoondoka bila kula basi narudishie makofi yenu. Yaani nimekubali kila kitu bado mnanitukana. Sasa nitaondoka ila nitawaacha hamna amani.
We Al-Qaeda.
Inawezekana, kwani sina bunduki? Wataka nikufuatilie wazungu na wanakuja kama ifuatavyo. Eti nitoke nje ndio kushika na huo uzee wako tutakuvunja. Kwa watu gani wa kunivunja? Sherehe kabila amekutana watu wenye vilibatumbo. Mlinzi mwenyewe huyo bodyguard anayekagua watu, picha linaanza na kitambi, sura ya mama. Hata mzuia nani asiingie ndani, kashinda kuzuia kitambi chake kisichomoze. Yaani ukao mbovu mpaka mbovu tena. Najishusha, mnalazimisha kuninyanyua tu na hiyo shape kama TV ya kisoko. Umbo limekaa ovyo, kitambi na kalio vimeendana. Yaani kwani wewe mbele yako wapi, nyuma yako wapi? Yaani kitambi kikubwa kalio dogo. Yaani umeumbwa vizuri. Umefika duniani umejigeuza kio chini miguu juu. Yaani uko mbovu ni vitambi tu mpaka mabibi. Yaani ila makofi mpo vizuri. Mnajua kusalimiana kuliko kushika hela. Basi wageni wamekuja wale mnapiga tu makofi kupakua.
Jamani, kwa watu wa jikoni pa kwenu watu wale.
Mpaka mfokewe au mmepika watu ndio maana hamtaki watu wale. Na mimi isiragi kwa shughuli za watu, na hilo itakuwa shughuli ya kwanza kula kwa sababu umenikwaza. Na siri mimi na watu wenye vitambi nifungeni take away. Yaani kwanza hapa nimepita bahati mbaya tu, kama njia hii zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Nyie hamuenjoy. Tunaenjoy.
Fungeni aondoke.
Sasa mjifanye mna haraka kama mnahalisha, mnifungie haraka haraka, mtuweke pilipili na matunda. Nitarudi kuliwind kichambo. Wewe bwana mdogo, we nani kwanza unaongea? Ni askari, nitakukamata nikuweke ndani we. Na wewe Ahmada na harufu zako za mikojo. Wewe ndio unafanya ukoo uyumba. Amekupa umaarufu kumbe mlevi. Maarufu wa ukoo mlevi. Ule ukoo utaacha kuyumba. Analewa mwingine vitambi wanapata wengine. Nitakutoa pombe na utaacha kabisa kwa maneno. Niache. Siachi pombe wewe, siachi. Ukilewa na kusubiri nje na kubeba utaenda kuombea maji mbele. Ah, wewe sweet. Mambo ya kautaka sitaki. Naombeni maji ya limao, siongezi pombe mimi. Haya, taarifa mpya kwa ndugu huyo ameshaacha pombe. Akilewa mwambieni ako Patrick kwa online atakuja kuchukua. Hanywi tena pombe huyo. Haya, naombeni na hela ya tiba.
Nakuita mimi na mwanangu awitiki. Unajua mwanangu ajisikiaje?
Mwambie ajinyonge. Mimi ndo wa kwanza kumpa mtu mimba. Tuliza furushi lako hapo nitoke ukaangalie tikiti lako ulilobeba limelaje tumboni.
Koma we mwanangu, sio tikiti. Na utoke na soksi yako. Leo sijisikii kutembea na handkerchief, nataka ninuse soksi yako mpaka nirudi. Yaani hiyo niende irudi. Tena uchague soksi za kunuka sana. Ziwe mbili. Nikimaliza harufu kwenye moja na hamia kwenye ya pili.
Wewe jiendekeze kupenda vitu vya kunuka uje uzae fisi. Mimba ina miezi mingapi? Unamuuliza nani? Ah, hata wewe pia, kwani si mkeo? Maswali ya mwenye mimba muulize mwenye mimba. Mimi niulize mambo ya mshedede. Ina miezi mingapi? Mimi ndo napigwa mateke kwenye kitovu. Nikae na hesabu siku za maumivu. Haya, ina miezi 11.
Kama hawezi kujibu niache nijibu mwenyewe. Dokta, ya miezi 5.
Ah, sawa, mazoezi unafanya lakini kula pia kwa wakati, pia hauruhusiwi kufanya kazi ngumu. Basi kama ulikuwa unafanya basi uache.
Dokta, hapo kwenye kuacha kufanya kazi ngumu ndo kazi ilipo. Kuongea na huyu aliyesimama hapa ni kazi ngumu kuliko kubeba tofali au kubeba zege.
Kwa hiyo mimi thamani yangu sawa na tofali. Tofali moja si 700.
Na kama wanasema ukimchukia mtu na mzaa wewe nitakuzaa mapacha 6 na kuchukia, maana haufanyi anachokitaka mwanao. We baba gani?
Baba wa chuma.
Dokta, kama mwanangu amekaa vizuri mimi sina shida. Acha niondoke. Nitarudi mwezi ujao. Ila nilikuwa na ombi moja, kama kuna drip nipe hata mbili nikanywe, nazipendaga kweli.
Unakunywaga drip na mtoto hajaribika?
Tena za kwinini nazipendaga kweli, nachanganya na maziwa, nakata ile sumu alafu nakunywa mchanganyiko na ubaki.
Nakuja, naenda kuongea na simu mara moja.
Mbona huna yapokei simu?
Halo?
Hey baba, habari za huko?
Ni salama ila si salama sana, mwanao kalazwa na anatakiwa aongezwe asidi kwenye macho. Kwa hiyo tumemaliza hela zote hospitalini.
Umejuaje kama nataka hela? Amekwambia?
Nisikilize mama mkwe. Unadhani aliyezimisha simu ya mwanao ni nani? Mimi ndio niliyoizimisha. Yaani mwanao anikausha uloto wa akili wewe na utonipasue fuvu kabisa. Mama mkwe, saa 11 alfajiri muda wa kusali kumshukuru Mungu wako kwa ajili ya kuamsha salama, wewe ndio unakimbilia simu unatuma na message. Mama, kesho shughuli imefika vipi kale ka 50,000 ka 50,000 kabla ukawekeza huko. Futa message nikazimisha na simu. Nilikuwa nasubiri ujichanganye kipindi kawasha nikurukie hewani. Unaomba ana kazi gani kama sasa kuja kunisimamisha mishipa mimi? Yaani tukupe hela ukale wali, si uchangie kwa hela yako, ukavimbe vizuri. Utaenda na mimi huko ukumbini. Mkwe, hiki kipindi mpaka mwanao ashue dunia aloibeba ungetuacha. Kabla mwanao hajatundikwa mimba ulikuwa unahudumiwa na nani? Ulikuwa unaishi na nani? Mama mkwe, niache na utukome.
He, makubwa. Sawa. Wewe mbona ongea nani? Tunakusubiri upewe majibu huku.
Nilikuwa naongea na mtu mzima mmoja hivi aliyeshindwa kunyanyua kiuno ndani akaenda kupika hata sambusa. Kazi kuomba hela tu kwa watu. Kanapenda nafasi za walemavu, basi wakati na kenye miguu. Amekata simu.
Sawa, tuondoke. Haya, tupitie bichi pale nikapitie mchanga wa kutafuna.
Kama umeanza kumlisha na mchanga au akiwa tumboni, ukiongea na huyo kenge wako mwambie mimi sio baba yake.
Anajua mbona kama sio baba yake. Haya, tupeleke tukachukue mchanga.
Mwambie baba yake apeleke, mtanikuta nyumbani.
Yombo. Yombo.
Nakaribia kuzaa zao kwako muite Yombo.
Sanjar, mimi napigiwa simu Yombo navamia wanajeshi na ile domo yake refu kakamata huko. Mimi nikajua wasema Yombo kashakufa tupeleke kimaiti kijini kwao, kumbe bado ipo zima. Mimi napigiwa simu naambiwa Yombo kajifanya yeye Zee Bombwe, kumbe Zee Bombwe ni mwanajeshi na wamepiga sana Yombo, sijui hata kama maji naweza meza. Basi we nenda kamwangalie Yombo.
Ah, wewe ndo mwanajeshi namba ngapi? Baba, acha kunifanyia kejeli. Nimeshakwambia ukweli wote. Mimi nimekwambia ni tamaa tu ndo ziliniponza, na ngoja nikwambie ukweli, bosi wangu ndo alonituma. Yaani siwezi kufa peke yangu, acha nikasingizie waje wakapinue hizo ndevu hapa. Siwezi, yani mimi ndo nimefanywa hivi jamani, mgongo sio wa kwangu, miguu sio ya kwangu, siwezi kufa peke yangu, ngoja nikasingizie. Yaani baba, yule baba ukitaka uamini, kabadilishe nguo uje uongee naye, utaniamini ninavyokwambia. Haki ya Mungu nakwambia. Natumai ameshafika, ngoja niende ofisini narudi. Ole wako unanidanganya. Ngoja nimsubiri huyu mwenye ndevu kama mshikio wa ndoo. Yaani leo nitakachomfanya huyu hatokani anisahau hata siku moja.
We Yombo, kwa nini nachokoza watu? Nachokoza wanajeshi? Tangu lini wewe kuwa wanajeshi?
Hebu tuliza mdomo nikupashe.
We natuliza domo mimi kama nani?
Nakwambia wewe mwenye mdomo kafa tisikilini, nisikilize kwa makini. Kwanza walio nikamata walikutukana, mimi nikasirika kwa sababu bosi wangu alitukanwa. Alafu kumbe sio wanajeshi. Kwanza picha linaanza eti yo yule bosi wako, bosi gani yule? Huyo bosi chokola. Wewe ungekuwa ungefurahi. Tena wakaongeza eti yo yule bosi wako yeye ni bosi au kenge mwenye bleach. Nikasema jamani, tena wakaongezea huna cha kuwafanya. Wameongea mengi.
Afu kumbe hawa mbuzi hawajui kama mimi ndo rawate.
Yaani bosi nakujua mikwala yako, wakija waambie wewe ndio mwanajeshi original, wengine hao wote wanafoji. Tena uamshie dude tupate ratiba ya kuzika mapema.
Nani iko zamu hapa? Nataka nani iko zamu?
Nimesikia umeita aliyoko zamu, wewe ndio bosi wake Yombo.
We nauliza mimi kama nani? We najua mimi mbuzi kabisa wewe, mimi ndo wanajeshi yenyewe.
Ah, so wewe ndo jeshi yenyewe.
Mimi ndo jeshi, mimi ndo sungusungu, mimi ndo mugambo, naweza nukisha kituo zima au nichome moto ili wewe amini. Yombo ambia hawa.
Utakufa vibaya wewe muhindi wa kuedit wewe, you will die. Kweli bosi hawakujui.
Kwanza kwa nini nakamata fanya kazi yangu? Toa ndani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Samahani sana. Basi naomba tuende ukaandike zamana kwa ajili ya kumtoa Yombo. Twende basi, chumba kipo cha kuandikia zamana.
Mimi nilikwambia nini? Subiri hapo nikakutoe, subiri nije Yombo.
Habari kwa ufupi, marehemu alikufa kashangaa. Haya bosi, nenda.
Yombo, kule likopelekwa mimi ndo likoenda wewe.
Tena kwa ulioongea wewe, na hizi umepelekwa mbali kuliko mimi. Kwanza vipi miguu inaendeleaje hapo?
Alafu we shenzi ndo umesema wale sio wanajeshi eh? Wamerukisha mimi samasoti, wametembelea devu mimi, nimepanda ngazi. Yombo wewe ndo chomesha mimi.
Hapa mbona robo? Mimi nimekula tangawizi na chai ya moto pembeni, tena haina sukari. Hapa nilipo mdomo unawaka moto kama nimepiga busu injini ya ndege. Kwa hiyo nataka je nikuhadisie, yaani itakiwa uje uone mwenyewe kama hivyo. Na kwa taarifa yako, hapa hakuna wa kututoa, labda umpigie huyo wakala wako wa Zambia aliyoko nyumbani, huyo mkeo aje atutoe.
We Yombo shenzi sana wewe.
Wewe mzee geza nini humu ndani au hamjatosheka?
Ni huyu baba anasema yale mazoezi kayazoea, hakuna mapya.
Baba, sisikilize Yombo eh. Mimi hakuna, mimi sina shida eh. Hii Yombo inanopoka tu. Ye baba, pole kwa kazi ilonipa eh. Mnajua mmechoka sana au kuna kazi nyingine?
Yaani hapa kazi zipo nyingi, atakuja afanye mkeo. Si anakuja, najua akifika hapa atabwatuka tu, atafanya kazi, atapiga deki mpaka juu ya paa.
Alafu wewe mbona unaongea sana wewe mzee, shida nini?
Ndo nilichoambulia shuleni kuongea, nilipata division 1.
Haya, njoo ongea huku na majani, utafyeka mpaka maneno yaishe. Toka nje, toka, toka nje.
Mdomo huu nyie, mdomo mbaya.
Mungu najua lipa eh. Haya nenda toka nje mambio wewe.
Na wewe hapo unaicheka, njoo cheke na choo.
Ndo yamekuwa hayo baba.
Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la wizi wa kimtandao, kujifanya wewe ndio unaunga watu Freemason na wewe ndio unaendesha kundi la watu wanaoongoza kwa kutuma message zilizotuma kwa namba hii. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa jela miaka 10 au faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Yaani mnanifunga kisa watu wasiojielewa, eti faini milioni 5. Mniachie huru nikaunge watu 10 nipate hela yenu ya faini. Ila hapo kwenye vyote kwa pamoja, hakimu acha bangi.
Umesemaje hapo mwisho?
Hebu mnisomee mashtaka nikatulize fuvu magereza. Kumbukeni nyie mmekaa, mimi nimesimama, situmii mafuta ya taa ni damu.
Mshtakiwa, hii ni mahakama, kumbuka. Utakachokiongea chochote kile kitaongezea kama kosa.
Nyie ndo mnapenda niongee, si mnifunge niwaze mambo mengine.
Hebu akieleza mashtaka.
Asante ndugu hakimu. Yombo Manumbu anakabiliwa na kesi ya utapeli wa kimtandao. Sasa nitaanza na maswali kwa bwana Yombo Manumbu ndo nifuate kwa hao washahidi. Yombo Manumbu, kwa nini uliamua kuanza utapeli huu?
Ni ubunifu tu.
Yaani utapeli unaitwa ubunifu?
Wewe ushawaza kufanya hivyo. Ubunifu ni kitu ambacho mwingine hawezi kufanya.
Kwa hiyo kuibia watu ni ubunifu.
As you know.
Oya, tumia lugha ya taifa usumbue mahakama. Wewe ulikuwa unawaambia watu watume pesa waunge Freemason.
Kwa hiyo kuwapa watu connection ya utajiri ni kosa.
Wewe ni Freemason.
Mimi mwenyewe nawatafuta nijiunge.
Kwa hiyo unavyowatafuta watu waunge,
Ndo waulize.
Ni waulize nikuulize?
Kwani mimi ndo nimekuja kujishtaki?
Kwani wewe kabila gani rafiki yangu? Mbona mbishi?
Kwani kabila ndo limewatapeli watu? Wewe naye wakili vipi? Mbona kesi imekuwa ndefu? Umeenda kusomea maswali, hayo ndo maswali sasa. Hata upendezi. Hebu fanya mimi ndo Yombo, wewe ndo Yombo, alafu mimi ndo wakili. Ngoja nikuulize maswali. Mshtakiwa wakili mpewa jina na Yombo Manumbu, wakili Udevu, unashtakiwa kosa la kufoji vyeti. Haya, kwa nini umefoji vyeti?
Mshtakiwa.
Shut up, wataka kumjibia, umeulizwa wewe.
Hakimu, tulia. Huyu atajaa tu kwenye 18. Tushaona wasumbufu zaidi yake.
Sasa hivi nina miaka inakimbilia 50, wasubiri jae kwenye 18, labda unisubiri nijae kwenye 60. 18 ishavuka huko.
Kwa hiyo mimi nimefoji vyeti.
Mbona umepanic? Ni kweli au?
Wewe ni tapeli sio tapeli?
Kwani ni kwa nini niko hapa?
Yaani unaulizwa na unauliza. Hii mahakama sio mataila.
Wewe unafanya nini humu? Maana kama mimi ni taila, wewe ndo wewe unanihoji ndo taila plus uliyesomea. Tangu umeingia humu nimeingia siona umefanya kazi gani ya maana. Unazunguluka zunguluka tu.
Mshtakiwa, nitakuchapa. Eti nitakuchapa. Nitaamrisha mapolisi wa kufundisha adabu. Wakili, endelea.
Hakimu, nitaanza kupandisha shahidi wa kwanza ambaye ametapeliwa na Yombo Manumbu. Mama, panda kizimbani.
Huyo yupi tena jamani? Nishaunga watu wengi mpaka wengine siwakumbuki, sio alinitumia shilingi ngapi?
Asante sana ndugu wakili, mimi hapa nimetapeliwa 200,000.
Hebu subiri ulizo, umeulizwa kama umefanywa nini? Unawaiwai tu, umefanywaje?
Oya, tusiingiliane.
Na kuingiliaje umekaa afu enee mbele za watu, huoni hata aibu?
Hebu mama endelea.
Hiyo siku nilipigiwa simu sana na namba ngeni. Sasa kuna namba moja ilinipigia ikaniita mpaka jina langu, akaniambia umechaguliwa kuingia kwenye chama chetu. Tuliongea mengi mengi sana mpaka kufikia hatua mimi kumtumia hela.
Elezea kila kitu mahakama ijue ujinga wako. Mama mtu mzima, watoto wanakutegemea, wataka kuungwa Freemason, alafu wewe ndio unataka kuua watoto wako wawili kwa kafara. Nishaukumbuka. Badala wanao wakuhangaikie, wakulishe, wakuue, wafanikiwe, wewe ndio unawahi kuwakinda wanao na huo uzee unataka hela za nini? He, haya nikunge Freemason ufe, ujaze fomu nipate hasara mimi. Na unaonekana uzee ushakushika mkono, mnaongozana kwenda makaburini. Which mother you are? Which mother you are? Elezea ujinga wako wote. Oya, mshtakiwa tuliza boli. Alafu afunge nani? Nisiongee huyo mtu mzima ila ajielewi, kwa hiyo lazima niongee tu. Mama, hebu endelea.
Mimi sina tena la kuongea. Naona tu hela nisamee.
Na ukumalizia 50,000 yangu ya sadaka.
Nikitoka na kutumia.
Alafu nitolee wapi? Gerezani kuna wakala, wakala baba gerezani, baba yako Nyampala. Hebu nipe keshi nipate matumizi gerezani. Kwa ninavyoona hapa siachiwi ng'o.
Hebu mama shuka, tuna kesi nyingi sana za kusikiliza. Yombo Manumbu, unafungwa kiroho mbaya bila hata kujitetea. Una kiburi sana wewe na utapigwa mpaka utaje wenzako. Na usipotaja utaongezewa miaka 5. Court.
Mheshimiwa, nimetuma meseji sasa hivi, nitume kwa namba hii hapa mwisho 23. Ila Daudi kunchongaisha tu na mahakama. Sasa ndo nini kwenda kutuma meseji mimi bado nipo gerezani? Yaani waendeze biashara bosi nipo mahakamani, kama sio uchongaishi na mahakama ni nini?
Mpelekeni mahabusu.
Mnipeleke mahabusu nikabusu tu miaka twangu uto. Nikitoka hata kwa msamaha wa rais mtapenda. Utoke uende wapi? Wene kaoshe ndevu. Court.
Mmesema huyu mgonjwa mliomleta mimba imetunga nje ya kizazi.
Ndiyo dokta, tusaidie jamani, kama ni operation ifanyike.
Yaani mimi bado najifikiria hapa, hiyo mimba itatungaje nje ya kizazi? Kwani huyo bwanake ni mwehu au ni kipofu? Atungisha alikuwa anavuta bangi, kwani ajui kutenganisha kati ya tofauti kati ya mfuko wa chakula na mfuko wa uzazi? Dokta, tunaomba msaada wako, tumechanganyikiwa sana kwa kweli jamani. Sasa we nisubiri nije, huwezi kunipa majibu yaliyoko sahihi. Acha nikaongee na mgonjwa, yeye ndo kaokota wanaume wasiojulikana. Subiri nije. We mwanamke, bwana wako ana akili timamu?
Dokta, naumia jamani, nisaidie.
Nasikia mimba yako imetunga nje ya kizazi. Kwa hiyo kizazi chako ni cha majaribio. Wakati mimba inaingia, mfuko ulikuwa umeweka wapi? Au ulikuwa umeacha sokoni?
Hivi jamani, kuna dokta mwingine au enda upo zamu?
Bibi yako ndo yupo zamu, sikasomea kupasua mende. Tena namtaka mme wako aje hapa. Wewe Mungu nini? Kwanza mna watoto wangapi?
Tuna watoto 6, huyu hapa ni wa 7.
Mnazaa mnatoa fotokopi. Kweli nyie ndo wale watu kati ya wale ambao waliambiwa nendeni duniani mkajaze dunia. Mnakuja kutuletea na majambazi. Sasa nimegundua kitu, mume wako yaani upande wa kuzalisha amezalisha sana mpaka amechoka. Kwa hiyo sasa hivi ana uwezo wa kuweka mimba, ajui inaenda wapi. Si umeona hiyo ipo nje ya mfuko wa kizazi? Utakuja kuikuta siku nyingine iko paa kwenye roho. Sasa uliambiwa ipo sehemu gani hiyo mimba ambayo iko nje? Ipo kwenye ubavu wa figo au kwenye mbavu?
Waliniambia ipo mgongoni, kwani dokta mpaka nifie humu?
Mgonjwa naletea kiburi eh? Sasa subiri nikaongee na mumeo, alafu nije niendelee vita baridi hii na wewe. Wewe unajifanya na kiburi, ngoja nije.
Sa dokta, mke wangu aendelea vipi huko eh?
Ha, wewe ndo bingwa kutunga mimba nje ya kizazi eh? Na unaonekana wewe unatunga nje ya kizazi. Hivyo siku utakuja kutunga nje, mwe mnaichukua mnaitunza kabatini. Sasa mke wako huyo mtu wa fotokopi huko, si ndio unamsemea wewe?
Dokta, nishakufahamu vizuri. Kumbe hujamsaidia mke wangu pasa hii eh? Sasa ngoja nje nikuoneshe, nitatumia cheo changu msaidie mke wangu.
Kwa cheo gani wewe? Mrembo tu wewe, mzibwa vyoo mzuri tu wewe, eti cheo. Nitakulamba kofi utoke nywele.
Sasa imefika wakati hatujuane vizuri tu. Sasa mimi kwa majina naitwa Afande Ibra. Ni nasio afande tu, yani mwanajeshi wa kambi ya kule Zangabori.
Nimeingia cha kike ewa, cha kike toba. Mungu wangu, leo kama nisipotungishwa hii mimba nje ya kizazi mimi sijui. Habari za kazi za kiserikali ndugu yangu. Sasa mimi mke wako eti mimi mke wako jamani eh. Sasa mimi napenda sana kutana na maafande sasa najua wataka kuongea, nisongee chochote, naomba tu niende ndani nikamsaidia mke wako. Mimi ni binadamu kama wewe, na makosa tu ni akili tu imefyatuka kidogo kwa sababu ya vumbi la humu ndani na madawa dawa. Ndugu yangu, naomba unisaidie, naomba uniokoe usije ukanifanya chochote. Ngoja niende nikamsaidia mke wako. Bwana nimeze mate. Nakuja eti nakuja mke wangu. Nakuja nakuja baba. Na ngoja nikamsaidie.
Mke wetu, eti mke wetu nani madam? Sasa nitakutibu vizuri ili ukamwambie mme wako, umwambie kama Dr. Yombo ni dokta mzuri aliye na digrii kabisa, na hiyo mimba ambayo iko nje ya kizazi nitaichukua, nitaifunga vizuri, nitaiweka ndani ya kizazi, sawa? Yaani asingekuwa huyu baba leo hii vita ilikuwa inaendelea. Hicho kimimba chako cha nje ya kizazi nilikuwa nakitoa naenda kukianikia nguo. Dokta, na maumivu bana, dokta, naumia tumbo. Usiseme kwa nguvu sasa, mimi nitakuhudumia bana. Kwanza unatumia kinywaji gani nikuhudumie? Au unywaji juisi ni kielele changu?
Yote tu dokta, imadi isiwe na gesi.
Nyo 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 nyo. Eti ili maji isiwe na gesi. Unapenda vya bure. Na mme wako akitoa mguu akakuacha hapa umelala yo. Huyu mgonjwa wa chumba cha pili kaniambia nami ya kula. Nimemwekea drip ya chai, sijui kazinduka, ngoja nikamwangalie kama kazinduka aenda kumpa vidonge vyake. Asio aenda kuzimalizia huko huko, nitamlisha mikasi.
Yombo, kwa nini naleta wanawake huku ndani kwangu eh? Wewe ndo mwanaume peke yako humu ndani?
Yaani unalalamika kama nimeingiza tembo humu ndani. Wewe unataka niingize nini? Popo au?
Yaani ndani kwangu unaleta kiburi eh? Yombo, hiyo sauti si ya Sanjar.
Wewe ulijua ni ya shetani. Nenda kaangalia huko mkeo kapatwa na masaibu gani.
Wewe ndo mwanaume na ndo fanya kazi humu ndani Yombo, hebu nenda.
Huyo mwanaume hafi. Hebu nenda kamwangalia huko isije ikawa dunia imemwangukia.
Yombo, taongeza wewe shahara, hebu nenda.
Ngoja niende na utulie sasa. Yao yangu. Samahani, tujuane. Wewe unaniuliza mimi kama nani eh? Shida yangu mimi ni pesa, niondoke au niue nyumba nzima.
Bora Yombo nafika, huwa hiyo bata.
We mwanamke, funga huo mdomo wako kama mlango wa daladala na kuhakikishia kwa hicho kiele chako wewe ndio utaanza kukuua. Ehe, kaka jambazi, ukiachana na roho yangu unataka nini na nini? Oya, mi shida yangu mali humu ndani, la sivyo nitakinukisha, nitaua wote humu ndani. Si ndo maana nimeuliza taratibu baba. Sawa, lakini vitu utapata. Subiri kaongee na bosi huko ndani. Lakini umekuja na gari la kuhamishia vitu au ndio utabeba mwenyewe mkononi?
We Yombo, nasema nini eh? Yaani vitu vyangu watoe ndani?
Hebu kelele wewe mwanamke, yaani mimi ningekuwa ujambazi ningekuwa nishakuua hata mara nne. Una bwatuka bwatuka tuna mdomo wako kama blender mbovu. Hebu subiri wewe kaongee na mume wako. Bosi, kati ya kuhamisha vitu na uhai wako bora kipi?
We naongea kuhusu nini? Niambie, mke wangu kapata na nini huko?
We kibelenge, hebu tulia hapo nikupashe. Kuna majambazi huku ndani na mkeo kapigwa bapa la panga la mdomo, hata jina lake alikumbuki.
Yombo, we ndo fanya kazi humu ndani, hebu nenda malizana nao bana.
Yaani Mungu amejibu maombi yangu, na hivi nilikuwa nataka mfilisike leo, mtafurahi na show.
Yombo, nakuita mara saba. Yombo, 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 Yombo. Kwa nini napeana vitu vyote mpaka TV yangu eh? Nitauza familia yako Yombo.
Hata hivyo akijaribika kitu kaniachia namba, subiri nimpigie arudishe vitu.
We Yombo, napigia nani eh? Acha aende, misha sahau vitu ndogo ndogo hizo.
Nyo, nitawapigia waje wakunyonyowe na huo mdomo kama kisigino cha kobe.
Yombo katoa kila kitu eh? Katoa vitanda, katoa TV, katoa nguo zangu, katoa vitu vyote. We natetea Yombo, we mwanaume gani eh? Yombo, hebu pigia jambazi, kuna kitu umesahau humu ndani.
Bosi we mkarimu, kasahau nini?
Hajachukua huyu mwanamke nayepiga kelele mimi humu ndani.
Ah, bwana hebu keleleni bwana, wakati majambazi wamo humu ndani sikusikia hata mtu anapumua. Wameondoka sasa hivi na macho kupatuka.
Na baba mkwe ipo njiani nakuja, na najua ile ni korofi. Ah, sijui talala wapi ile baba.
Sasa huyo mkorofi ndo namtaka. Huyo anayeongea huko ni nani?
Mimi napiga hodi humu ndani, hamuna watu. Ile fanya kazi nyeusi iko wapi? Mbayo, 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 ya, mbayo.
Jamani, huyo kibwengo anayeniita mimi Mboyo, naombeni mkampe chakula kabla sijakutana naye uso kwa uso, nitamnyea asikie njaa. Kampeni chakula kwanza.
Utatuambia umeingiaje Kongo bila vibali?
Nimeingia kwa gari. Wewe unaweza kutoka Dar mpaka Kongo kwa miguu, halafu nyie watu wa migration bwana.
Hebu msikieni, anajibu kama yuko na watoto wake. Nitakupiga wewe.
Ninafika tu na ukamatwa, hamjui jinsi inavyoniuma. Sijakaa hata siku moja, nimeishia tu kuona vumbi la Kongo, hata hewa sijaivuta vizuri. Mshanirukia au mlikuwa mnanifuatilia kutoka Tanzania?
Jamani, nimeshawaambia mimi nimekuja kumuona ndugu yangu. Nilipoteza vitu na wakati nafika huku nikapoteza mawasiliano yao pia.
Hivi ni macho yangu au Mungu nifundishe kunyamaza.
Tanzania si tunawapenda sana, tunawapenda, lakini nyie mnakuja bila vibali, ni vibaya, alafu mnakuja kujiuza.
Kwani huyo mzee naye kaja kujiuza?
Emi, usitake Kongo ijue undani wangu. Kila mmoja alale na matatizo yake.
Sema wewe mzee naye unahangaika. Ngoja. Jamani, huyu mimi namjua, ni jambazi anatafuta Tanzania, mkimuua huku huku Tanzania tawashukuru sana.
Watanzania waache kufurahi kuliwa wewe. Unamaliza Watanzania kwa virusi zako za UTI. Kama mnabisha ingieni hata Instagram. Andikeni UTI_TZ, itakuja akaunti yake huyo mbugulo kulimbwa. Eti huyo mzee kaja kujiuza. Nauza nini huku? Ujinga au kipara? Jiheshimu. Mimi sio vidole juu. 3D yangu iko pale pale. Haingizi vitu na zaidi ya kutoa vitu, tena vitu vikubwa kama na kulaga shamba la miogo. Labda niwasanue kitu. Angekuwa ni mtu mwingine memkamata tofauti nao, labda ningemtetea, ila kama ni huyo wekeni ndani, kaja kudanga na mjua A to Z mpaka saizi yake ya nguo ya ndani. Mpo hapo he, yani migration members, acheni ni wajuze kiufupi, juze kiufupi. Anaitwa Amy. Hivi kwanza mnajua maana ya Amy? A eneo, M maalum, M ya pili magonjwa, Y ni yote yanapatikana huko. Nilikuwa na hela na makochi na gari na TV kiwanja, nikaichanganya kupendana naye. Mayo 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 mayo, penzi lina wiki mbili. Nishafukuza kazi, nikaanza kuuza vitu vya ndani vyote niliuza mpaka nikauza mpaka akili. Angezidisha wiki mbili, wewe nakwambia mimi na yeye kwenye mapenzi yetu nilikwenda kuuza fio kwa 50,000. Nilikuwa nishaanza kukauka, miguu imebaki vidole na visigino, nyama imeingia ndani. Ushaona binadamu nyama zimeingia ndani, kidakatonge kinaonekana kama komeo la kuingilia chooni. Hata nikiimeza mate wasikia sauti ya kolomeo kama bunduki na jikoki. Nyie hamuogopi? Alafu mwenzangu anatoka mashavu, kisonono kimeshageuka vitamini B kwake, anang'aa juani. Ukikutana naye unasema mwanamke si ndio huyu? Kumbe kaswende na meremeta, akaona Tanzania wameshamsanukia, akaja kuua Wakongo bila kumzuia huyo, ataenda kuua Wakongo ashinde ukatia kwenye majukwaa anavyopenda maPDG. Mimi najua PDG, kumbe nguo zangu ni kubwa, nilinunua tangu 2009 za ukuwa nazo nguo kubwa haichaniki, itachanika saa ngapi kwenye mwili na nafasi?
Emi, ulituma ulopoke?
Hapo ni kweli kutuma ulopoke.
Muone na macho yake kama kahaba, kaona pochi ipo wazi na hiyo shepu kafisi ajikuna kwapa. Kila mmoja na business zake mjini. Kama nimekuja kudanga wewe na kuhusu nini? Nyasambwe mbwenye wewe. Ehe, wewe between my mahojiano ya basi Nairobi si taarifa za uongo. Mimi jambazi nishakujambazikia lini? Mwalikigo mwenyota ya kunguru umenifyonza mali zangu alafu kiatu. Na nyie migration, mimi ni Mtanzania. Kama mnarudisha kwetu mnirudishe, kama nifunga mnifunge. Hamu ya ukaa Kongo ishaisha. Kama Israeli yupo huku, sitaki kuona vifo vya watu, nirudisheni kwetu.
Madam, hii moto inaongea, nimeshampigia dereva ikuje na gari tuwapeleke mpakani warudi kwao.
Mimi nitaondoka kesho.
Tutaondoka wote na bwana, tuondoke wote mpaka unafika mpakani, huna damu, nishakukausha kwa maneno.
Babe, mbona umeajiri machokola ofisini?
Ah, sio hivyo. Huyu hapa ni mfanyakazi mzuri sana, msikivu, hana maneno mengi na ana wiki 2 sasa hivi hajaonyesha tofauti yoyote ile.
Mimi sijampenda, wazee wengine wao kama wachawi, sija kuloga bule.
Basi naomba nikaendelee na kazi.
Hakuna shida, kaendelee tu.
Yaani mfanyakazi wanikonyeza. Baby, mfukuze huyu, hafai kufanya kazi hapa.
Yaani mimi nikukonyeze wewe na hiyo shepu kama fiekeo. Ujue nitaka niondoke nisiongee chochote, ila wewe unayekula kwa kudangika, umalaya unauagiza mpaka nchi za nje, unakuja kwa sanduku la posita kila siku una umalaya mpya, hauzoeleki. Bosi huyo bibi Titi mwenye maziwa kama papai ya Tanga alikuwa ni mtu wangu.
Baby, mwongo, mimi simjui. Kaona nimekwambia nikonyeza, utambadilikia, ndio naye kaenda kunibadilikia tena. Unajua vipi?
Yombo, unamtongoza mwanamke wangu mbele yangu mimi? Hivi una akili kweli wewe?
Nikuulize wewe uliyeniumba, uliniwekea akili wakati unaruhusu nije duniani? Yaani kumbe naye huniamini. Sasa bwana nipoteze kazi. Nikikaa kinyonge mtanizoea. Nyie mnaamua nini?
Yaani sisi hapa ndo tuamue cha kufanya. Unabishana matajiri. Kwa hela gani ulizonazo umefubaa kwa njaa mpaka swali zinashuka, huna hata aibu.
Hivi we bosi wangu wa zamani, maana sasa hivi nishaacha kazi.
Kwa kuangalia hilo choponyo ndio umeona mwanamke kabisa, ukakaa ukatulia, uweza ukapanga naye maisha. Huyo namjua vizuri, namjua kila kitu mpaka harufu ya ushuzi wake. Huyo anaitwa Paulina Joseph Kizinjo. Baba yake ana makalio kuzidi mke wake. Mama yake ni mfupi kinene hicho, ukikuta kimekaa chini kinasikitia kama unaweza kujua tenga la nyanya. Hajamaliza shule, kaishia form 2 kwa umalaya, alipewa mimba na mjenzi. Wenzake wanasoma, yeye anajenga mimba. Alipozaa tu mtoto kamtelekeza kijijini. Nimekutana naye tukaanza mahusiano, alikuwa mpole, ukimwangalia sasa mwanamke si ndio huyu. Kumbe ilikuwa na deti na dilipu ya maji. Nimejitundika dilipu ilivyoisha, si ndio nikaona rangi yake. Nikitoka kwenda kazini na yeye anatoka. Kazi tu kuposti wanaume sana, si anajua mimi sina smart, kumbe namuona. Na mimi najijua sipendagi sitilesi. Nimeachana naye ghafla kama jipu la kwapa, hata taarifa sikumpa. Sasa kwa taarifa yako, huo ndo mukutasari tu, kumaanisha namjua. Sasa nahamia kwenye magonjwa. Alikuwa mweupe, nuru ya uso ilikuwepo, nuru ya uso imepotea kwa ajili ya gono. Magonjwa ameshaweka kambi, hayaondoki mpaka afe. Huyo kila akikohoa anatoa uchafu. Ana sehemu gani ya mwili nzima? Mwalikigego mwenye nyota ya kuachwa. Mimi nimekaa naye wiki 3, ila nikaona kila kitu chake. Mwanamke kachangamka kwenye umalaya kama mshono mpya wa nzao ya mapacha. We naye bosi, unavyopenda starehe ukaenda kuokota yule konokono. Yaani mwanamke gani huyo, shepu imechongoka kama bati la msauzi eh? Bora hata uliyekuja naye juzi na jana wale wajielewa. Na we naye bosi, nilikuwa na kuheshimu juzi, ukaenda shu kwenda chuma gani kile kibovu, mwanamke haeleweki. Mwanamke yuko ovyo ovyo, shepu kama pela, haeleweki. Nikasema kwa kweli wewe mwenyewe bosi naye ni mbovu, lazima upate mtu wa kuendana naye, lakini hii kwa hichi cha leo utakufa mapema.
Baby, naomba niondoke, nitarudi jioni.
Njoni Hasani, kama unaondoka tuongozane, tutaelewana mbele kwa mbele. Shata kazi hapa.
Mimi na request.
Una request ungo hapo, unapanda peke yako? Mbona ni kwepa kwepa kunipa lifti au unaenda kwa mwingine kudangika hapa kishanuka?
Yombo, usiache kazi na kuamini.
Acha, sifanyi kazi na mtu ambaye haniamini. Kwanza hii ni ofisi au dangulo? Kila siku nasahau wazungu ofisini. We ni bosi au malaya? We bosi ni malaya kutupa na yakaba kachini chini, sema tu umeshikiliwa na pesa. Na isingekuwa ni hela, yaani wewe ungeajiriwa kwenye kiwanda cha sabuni. Siku gani hujatembea ulipotokea? Hilo jicho litaziba kwa magonjwa ya kujitakia mwenyewe.
Ah, nani Pau? Usirequest, nitakupitisha kwako. Tuondoke wote.
Muondoke, tuondoke.
Hatupiti njia ya kwako.
Hata mimi siendi nyumbani.
Ah, basi tuondoke.
Umo kwenye gari kama sitashukia njiani, sijui.
Na umo kwenye gari nitawasuuza vizuri kama mjapata ajali kwa mawazo, sijui tu.